Katika zoezi hili pameshuhudiwa naibu waziri wa mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye, Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai na mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba. Lakini pamoja na mambo mengine, kikubwa kilichosisitiza ni kwamba mamlaka hazikatai mtu kumiliki laini. Zinachosema hata kama mitandao iko 9, ruksa kumiliki laini 9, lakini inachosisitiza ukitaka laini ya pili kwa mtandao mmoja, basi utoe maelezo kwa nini unataka kumiliki laini ya pili kwa mtandao huo. Zoezi hili linaendelea katika maeneo mbalimbali nchini.
Nimetoka kujiandikisha kwanza mimi mwenyewe kutumia kitambulisho changu cha taifa kutoka NIDA. Kwa hiyo ombi langu la kwanza kwa Watanzania wote kujiandikisha kwanza uraia, kupata kitambulisho hiki cha taifa, na baada ya hapo wajiandikishe upya ili kupata laini za simu kwa chaguo la kampuni wanayoitaka. Na sisi wabunge tumefanya zoezi hili na tunaendelea kulifanya kama viongozi, maana uongozi, kuongoza ni kuonyesha njia. Kwa hiyo tunaonyesha njia kwamba jambo hili ni muhimu na tuna muda wa kutosha kati ya sasa na Disemba. Ni vizuri kufanya mapema inavyowezekana. Usisubiri Disemba mpaka namba yako ikawa block ndipo uanze kushtuka na kuanza kukimbia kimbia. Naomba Watanzania wote, na nitumie nafasi hii pia kuwaomba wapiga kura wangu wa Kongo tujiandikishe. Zoezi hili ni muhimu sana kwa usalama wetu wenyewe, kwa matumizi bora ya simu nchi nzima. Tushirikiane na serikali katika wito huu muhimu sana. Tuache baadhi ya shughuli, tutenge muda mfupi sana kwenda kujiandikisha. Na katika zoezi hili uchukui dakika nyingi, actually ni sekunde 30 ni nyingi kuweza kujiandikisha kwenye shirika la simu unalolitaka, kwa maana ya kampuni unayotaka ya kutoa huduma za simu.
La kwanza, kuna tangazo la serikali kupitia TCRA kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu Watanzania wote waanze kusajili laini zao za simu kwa kutumia alama za vidole biometric, kwamba kila Mtanzania atatakiwa awe na laini moja kwa kila mtandao ambayo ameisajili kwa kutumia biometric, ili Watanzania sasa tuweze kumonitor nani ana laini gani kwa mtandao gani kwa ajili ya usalama, lakini kwa ajili ya maendeleo vile vile. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, kwa ajili ya kuja kusajili kwa kutumia alama za vidole. Na yeye amesajili. Zoezi hili hapa bungeni limeanza toka jana na mpaka sasa hivi waheshimiwa wabunge wengi sana tayari wameshasajili laini zao kwa kutumia alama za vidole. Hiki ndio kilichotufanya tutembelee hapa, na ninamshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuonyesha mfano katika hili ambalo ni la kitaifa. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru hata Mheshimiwa Rais kwa kuongeza muda kwamba itakuwa mpaka mwisho wa mwaka huu tarehe 31 mwezi wa 12. Niendelee kutoa wito kwa Watanzania wenzangu, tusajili kwa kutumia alama za vidole, ni kwa ajili yao, kwa ajili ya usalama wao. Tumeshachoshwa sana na zile message za ajabu ajabu ambazo zinawaumiza Watanzania wenzetu. Message za tafadhali nitumie pesa kwenye laini hii, jina litatoka hili. Watanzania wengine wanatuma kwa sababu huwezi kujua wakati na message inaingia atakuwa alikuwa anaongea na nani na amepata ujumbe gani. Kwa hiyo itasaidia sana kuhakikisha kwamba tunawapata wale wote ambao wanaendelea kucheza na mitandao na kuwadhulumu.
Matarajio ni yale yale kwamba kufikia mwezi wa 12 tarehe 31 kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitoa muda huo, zoezi liwe limekamilika. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mwezi Septemba tarehe 30 tutafanya tathmini, lakini tunavyoona hali inaenda vizuri sana, yamkini tunaweza tukamaliza kabla ya muda ulioweka Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumeanza tarehe 1 formal, lakini zoezi lenyewe lilianza tangu tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2018. Kwa hiyo lilikuwa likiendelea zoezi hili na tulikuwa na takriban subscribers au watumiaji zaidi ya milioni 2 ambao tayari walikuwa wameshajisajili kwa njia hiyo ya biometria. Sasa baada ya mwaka mmoja tuliona kabisa zoezi linaenda vizuri, tuko tayari sasa kuambia Watanzania kuanza rasmi, na ndio maana tukasema basi tarehe 1 Mei iwe ndio siku rasmi ya kuanza. Haikuwa siku ya mwisho, ilikuwa siku ya kuanza rasmi zoezi hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeenda vizuri.